Shughuli imeanza kwa wanayanga mapema kabisa kama ambavyo unaweza kushuhudia hapa. Hey, jogging ya wananchi hii ni kuelekea mchezo wa kesho wa Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya US Monastir kutoka kule Tunisia. Naona hapa anakuambia Yanga ya kibabe. Na sisi tunaanza hapa mdogo mdogo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunaanza hapa mdogo mdogo.
Kama kawaida.
Hauna, mbona kama unaanza kukata moto mapema sana?
Wewe iko kama yote. Yaani mafuta tumeweka.
Unaweza ya kutosha.
Yaani sana tu.
Ili kuelekea Benjamin Mkapa siku ya kesho dhidi ya US Monastir.
Yeah. Yaani ujue kama wale wanakufa. Unajua ukiona Yanga wanafanya mambo kama haya. Haya inaita kama parade ya kijeshi. Unaelewa? Tuko kwenye parade.
Acha bana.
Haya tunaifanyia wa Tunisia. Wa Tunisia wajue kama wanapata 3-0 hapa. Bila wasi kabisa.
Kwamba US Monastir wanakufa 3-0.
Yes, unaona wao mwenyewe viongozi wako, yani wana Yanga wako vizuri, wachezaji kambini wako vizuri, kiongozi Erse kwenye analala sasa hivi yuko vizuri, Arafat yuko vizuri, waje tumalizane nao. Yeah.
Nini ambacho kimekuamsha asubuhi ukasema kwamba hapana, na mimi lazima nikaungane na wananchi wenzangu kwenye jogging?
Cha kwanza ni idea nzuri kwa sababu unajua watu wengi si binadamu, wengi ni wana magonjwa mwilini, lakini wanashindwa kujitambua kwa sababu ya kukosa vitu kama hivi. Lakini unaona kama Yanga ni watu wenye ubunifu kubwa, wamebuni vitu kama hivi, na unaona watu, kuna wamama, kuna wababa, kuna vijana, tunaweka wese tu, wese tu.
Wese. Majeka viti.
Yaani vitu wese tu.
Jimmy Manzaka anasema kwamba anajiweka sawa na ni ubunifu mzuri ambao hata yeye ameupenda. Na sisi Mpenja TV tuko hapa. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Naliamsha, naliamsha, masela naliamsha, naliamsha, naliamsha. Wewe makolo si kwa maana kaburini mmepata nini? Wewe makolo si kwa maana kaburini mmepata nini? Manula usiku wa maana ama mkibaka mimi na wanangu tulewe. Wewe nipe robo, anipe nusu, ama mkibaka mimi.
Pale kwenye shati nyekundu jamaa.
GSM! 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 GSM!
Yanga anaulizwa golikipa wa Yanga Aishi Manula.
Wananchi Jogging kwa Mkapa full shangwe imetamatika, na kama vile ambavyo unaweza kushuhudia hapa mtazamaji wa Mpenja TV, ruti ya kwanza ilianzia hapa, tutoka hapa Jangwani tukaelekea Selander Bridge, na baada ya Selander Bridge tukaenda Maktaba House, baada ya Maktaba House tukaenda Lumumba, na baadaye tena tukarejea hapa ambapo tulianzia Jangwani kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga.
Matatu dhidi ya Mwarabu tunayekwenda kumalizana naye hawakufika, nao tuwapigie makofi kwa kuwa wana majukumu mengi. Nashukuru sana wananchi. Kabla sijamuita mkurugenzi wa wanachama pamoja na mashabiki ndugu yetu Haji Mfikirwa, tunao wananchi ambao wanaweza kutupa burudani.
Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga.
Yupo Mbogo, msanii wetu wa Yanga, ambaye anakuambia 3000 hela soda.
Tulikuwa bampa kwa bampa, moja kwa moja tulianzia hapa, lakini pia tumemaliza pamoja. Wese liko vizuri kweli kweli, na hii ni kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika, Yanga Sports Club dhidi ya US Monastir kutoka kule Tunisia, mchezo ambao utachezwa kesho siku ya Jumapili ya tarehe 19 mwezi huu wa 3 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za usiku.
Tunakunywa maji, tunaruka tena, kisha tunapata maneno mawili matatu kutoka kwa kiongozi wetu. Sisi mashabiki wa Yanga, kiongozi wetu ambaye anahusisha matawi na wanachama ni Haji Mfikirwa. Nawaomba kwa heshima na taadhima nimkaribishe Mbogo, msanii wetu, atuimbie tupate burudani kwa dakika 3, kisha tumsikilize Haji Mfikirwa ana jipya lipi siku ya leo.
Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Mbogo, waburudishe wananchi kwa dakika kadhaa, kisha tumsikilize kiongozi.
K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama.
3,000, 3,000,
Hapa washabiki na wanachama wa Yanga Sports Club walikuwa wanapasha pasha misuli, na hii ni baada ya kumaliza jogging kama vile ambavyo nilikutajia route ilivyokuwa.
full house, full house, Koa kishinda natoa 3,000, hatuwezi nakupa 3,000, kuweka jiwe minaweka 3,000, Yanga bingwa minatia 3,000, wekoa kishinda natoa 3,000, hatuwezi hakupa 3,000, mwanangu weka jiwe.
Na hapo ni msanii wa Yanga huyo mzee almaarufu kwa jina Af3, ndipo ambapo anatoa burudani hapa kwa mashabiki na wanachama baada ya kukimbia kuweka misuli sawa, na sasa hivi wanaendelea hapo wakiwa wanamalizia malizia. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.